Katikati ya usiku mzito, kuna mwizi ametimba katika nyumba ya kitajiri. Huyu mwizi akanyata taratibu mpaka kwenye vyumba vya juu. Baada ya muda mfupi, tunamwona mwizi huyu amefanikiwa kuiba alichokidhamiria, ambacho ni bahasha yenye nyaraka za kampuni. Kesho yake tunamuona aliyeibiwa jana usiku, ambaye ni huyu mzee anayeitwa Azikwe. Amekuja kwa huyu jamaa aitwaye Kelechi, akiamini kuwa ndiye aliyehusika kuiba nyaraka za kampuni. Kelechi anamgeuzia kibao Azikwe. Kelechi anasema kama Azikwe amekuja hapa kulalamika kuhusu kuibiwa, basi aliye mwizi baina yao ni yeye Azikwe. Licha ya baba yake kumpa kila kitu, lakini bado kidogo alichomrithisha mtoto wake nacho anakitaka. Azikwe anamwambia Kelechi hawezi kuiongoza kampuni. Kelechi anasema baba yake alimwamini, ndiyo maana akamrithisha hii kampuni na siyo yeye. Azikwe anamhakikishia Kelechi kuwa hata azifiche wapi hizo nyaraka, ni lazima atazipata tu. Baadaye tunamwona Kelechi akiwa kwenye gari. Demu wake aitwaye Mura akaja kwenye gari. Kelechi anamuuliza Mura kama bado ile bahasha aliyompa jana usiku anayo. Mura anasema ipo salama kabisa. Kelechi anamtaka Mura abaki na hiyo bahasha mpaka kesho jioni atakapokuja kuipitia, lakini Mura anaona kesho itakuwa ni mbali sana, anamwogopa sana mzee Azikwe. Kelechi anamtia moyo Mura asijali, atakuwa sawa. Mida ya usiku tunakutana na huyu binti aitwaye Irene. Irene ndiye mmiliki wa hii baa na muda huu anakusanya chupa za bia. Mura akaja na kumwomba Irene amsaidie kuhifadhi hii bahasha, lakini Irene anamwambia Mura amweleze kilichopo ndani ya bahasha ndipo aweze kuipokea. Mura anang'atang'ata maneno, lakini anasema hii bahasha ni ya rafiki yake na kama akifanikiwa kuitunza vizuri basi rafiki yake huyo atampa milioni 1 kama shukran. Hapo sawa, Irene akakubali. Mura akiwa amelala anavamiwa na vijana wa mzee Azikwe. Kilichowaleta hapa vijana wa Azikwe ni ile bahasha, na kama alijua vile bahasha alishaipeleka kwa Irene. Vijana wa mzee Azikwe wakambananisha Mura aseme ni wapi ilipo bahasha, lakini Mura akakaza, hajui hawa vijana wanaongelea nini. Vijana wakapiga msako wa kuitafuta bahasha, walipoikosa wakaondoka na kumwahidi Mura kuwa watamfuatilia katika kila unyayo wake atakapouweka. Baada ya majambazi kutoka, Mura akachukua simu na kumtumia SMS Kelechi. Kelechi anapokea ujumbe wa Mura kuwa amevamiwa na vijana wa mzee Azikwe na wanachokitaka ni bahasha. Mura akamtajia Kelechi sehemu ambayo watabidi wakutane siku ya kesho. Kulipo pambazuka, tunamwona mwanasheria wa kampuni ya hayati mzee Agu, baba yake Kelechi, amekuja nyumbani kwa mzee Azikwe. Huyu mwanasheria anaitwa Barista. Azikwe anadai kampuni aliachiwa na kaka yake, yeye ndiye mrithi halali wa kampuni na sio Kelechi. Barista anamwambia Azikwe kulingana na wosia aliyouacha Mr. Agu unasema hivi: mali na pesa watarithi mwanangu na kwa asilimia kadhaa atapata mdogo wangu ambaye ndiyo huyu Azikwe, lakini kwa kampuni yangu mrithi wangu nitampa nyaraka za kampuni. Kwa maana hiyo Mr. Agu hakutaja jina la nani anayebidi kuwa mrithi wa kampuni. Kwa hivyo basi Barista anamwambia Azikwe kama yeye ndiye mrithi wa kampuni basi azilete nyaraka alizoachiwa na Mr. Agu ili akabidhiwe kampuni moja kwa moja. Na kumbuka nyaraka za kampuni zipo katika mikono ya Kelechi. Kazi ni kwake Azikwe kuzisaka mpaka azipate hizo nyaraka. Upande wa pili tunamwona Kelechi amefika katika sehemu ambayo jana aliambiwa na Mura wakutane, na sehemu yenyewe ni hapa katika baa ya Irene. Huyu Irene na Kelechi wamesoma katika shule moja ya sekondari na walikuwa ni maadui tokea kitambo hiko. Kama unavyomuona Irene ni machepele sana, anaongea kama mwali wa kindengereko, na huyu Kelechi ni mtoto wa kishua, anaiona dunia ni yake na hata hiba anaiona ni kama store ya mbu. Wawili hawa wakatupiana maneno makali sana. Mwishowe Kelechi akaamua kuondoka na moja kwa moja akaja mpaka kwa baba yake mdogo ambaye ni Azikwe. Barista amewaita Kelechi pamoja na Azikwe, na sababu ya kuwaita ni kusuluhisha huu mpasuko kati ya mtu na baba yake mdogo. Barista anasema ili waumalize huu mgogoro, kwa kuwa inajulikana mzee Agu hakumtaja mrithi wake kwa majina, bali alisema amemwachia nyaraka za kampuni, basi mwenye hizo nyaraka za kampuni ampatie yeye mwanasheria, kisha mchakato wa kuhamisha umiliki uanze. Kila mmoja anadai ana hizo nyaraka. Mpaka muda huu Azikwe bado amegoma kutapika ukweli kuwa hizo nyaraka hana. Barista akawaaga mtu na mwanaye akaondoka.
Unabidi uzipate hizo nyaraka kutoka kwa Kelechi. Hatuwezi kuruhusu dogo ashinde. Embu angalia hii nyumba, sio chochote. Kampuni ndo kitu cha maana. Itakuwaje asipokata tamaa? Basi tutaonesha za kwetu. Raya anasema tutaandaa nyaraka zetu, tutagushi kuanzia saini na kila kitu kama kilichopo kwenye nyaraka original. Na uzuri mwanasheria hajawahi kuiona nyaraka husika inavyofanana, hivyo hataweza kutambua utofauti. Azikwe akakubaliana na wazo la Raya. Upande wa pili, Mura anaongea na Kelechi kwa njia ya simu. Kelechi anamtaka Mura wakutane katika ule mgahawa wa Irene. Mura anakubali na kumuomba Kelechi amvumilie kwa dakika chache ajiandae. Mura anakata simu na kuanza kujiandaa, lakini ndani ya sekunde chache tu majambazi wanaingia chumbani kwa Mura na wanachokitaka hawa wazee wa kazi ni bahasha yenye nyaraka za kampuni. Mura anasema sina bahasha, jaribuni kumuuliza Kelechi. Jambazi mmoja akaanza kumpiga Mura. Naona anasema ukweli, maana nimepiga msako kote na sijaambulia chochote. Majambazi wakamwahidi Mura watakuja tena kumtembelea mpaka waipate bahasha. Baada ya muda tunamwona Kelechi amemsubiri Mura kwa muda mrefu na hatimaye Mura ndo anafika muda huu. Kelechi anashangaa kuiona sura ya Mura imevimbishwa kwa majeraha. Baada ya Mura kumwambia Kelechi kipigo alichokipata kimetoka kwa vijana wa mzee Azikwe, Kelechi anamwomba radhi Mura kwa kuwa sababu mpaka anayapitia yote haya maumivu. Mura anamlaumu Kelechi, alikosea tokea mwanzo kumwingiza katika vita ya familia. Kelechi anamuuliza Mura kama bado anayo ile bahasha. Mura anasema ile siku alivyopokea bahasha naye akampa rafiki yake wa karibu sana amuhifadhie, na huyo rafiki yupo njiani anakuja kuileta hiyo bahasha. Kelechi kusikia hivyo akamtaka Mura amwambie huyo rafiki yake asije hapa kwa sababu huenda mzee Azikwe akawa anawafuatilia katika kila hatua yao. Kama wameweza kumfanya kitu kibaya Mura, huenda wakamfanyia kitu kibaya zaidi huyo mwenye hiyo bahasha. Mura akamtumia SMS Irene kumwambia asije na hiyo bahasha kwanza. Huku Irene anapokea ujumbe wa Mura akaanza kulalamika kwa huu usumbufu. Irene akaona hawezi kurudi nyumbani kisa hii bahasha tu, akaona aende kwa shoga yake akaiache bahasha kisha baadaye ataipitia. Irene akaja kwa huyu mama ntilie aitwaye Mama Esosa. Irene akafika kwa Mama Esosa na kumuomba amuhifadhie hii bahasha. Mama Esosa anamuuliza Irene isije kukawa kuna mabomu kwenye hii bahasha. Irene akamtoa hofu Mama Esosa, hakuna kitu chochote cha hatari. Baada ya Mama Esosa kuipokea hii bahasha, Irene akaanza safari ya kurudi kwenye mgahawa wake. Huyu ni rafiki yake Irene, anaitwa Felicia. Felicia ni church girl, dada wa watu ameokoka. Felicia aliachiwa mgahawa na Irene amwangalizie mara moja. Felicia analalamika tangia Irene aseme anaenda nyumbani mara moja kujisaidia, umepita muda mrefu hajarudi, na yeye muda wake wa kwenda kanisani umeshafika. Uzuri Irene mwenyewe anaingia. Felicia akalalamika kwa Irene kwa kushindwa kwenda na muda mpaka anachelewa kwenda kanisani. Irene akajitahidi kumpoza Felicia. Felicia akaelekea kanisani na Irene akarudi mgahawani. Irene anashangaa kumwona Mura amevimbishwa. Kuja kuangalia pembeni anamuona adui yake nambari moja ambaye ni Kelechi. Wawili hawa kama ilivyo kawaida yao wakaanza kurushiana maneno. Mura anauliza kama wawili hawa wanajuana. Baada ya Mura kuambiwa ukweli kuwa wawili hawa wanajuana tokea wakiwa sekondari na walikuwa ni maadui sana, Mura anamwambia Kelechi kuwa Irene ndiye mwenye ile bahasha yake. Kelechi akalalamika bahasha kuwa katika mikono ya Irene, naye Irene analalamika kusikia bahasha aliyoambiwa aitunze kama maisha yake ni bahasha ya Kelechi. Mara simu ya Barista inaingia. Barista anamtaka Kelechi aje katika nyumba ya baba yake mdogo mzee Azikwe haraka sana. Kelechi anamwambia Mura akirudi akute Irene ameshaileta bahasha yake. Kelechi akawahi alipoitiwa. Leo mzee Azikwe anampa Barista bahasha yenye nyaraka za kampuni. Hizi nyaraka ni feki, nyaraka zenyewe zipo kwa mama Esosa. Barista akazipitia hizi nyaraka na kuona kila kitu kipo sawa. Kelechi akakataa, anasema hizi nyaraka ni feki, nyaraka original anazo yeye. Barista anamwambia Kelechi hawawezi kusikiliza shutuma ambazo hazina ushahidi wowote. Kama kweli hizi nyaraka ni feki, basi yeye mwenye nyaraka sahihi azilete. Kelechi akaahidi kuzileta nyaraka sahihi. Kwa sasa zipo kwa rafiki yake. Baada ya Kelechi na Barista kuondoka, mzee Azikwe na mke wake wakafurahi kwa kazi nzuri.
Nzuri na iliyotukuka walioifanya. Kelechi na Mura wamekuja kwa Irene na kumwomba bahasha. Irene anasema hiyo bahasha ipo sehemu alibidi awaletee jana, lakini ni wao wenyewe ndio waliomzuia akiwa njiani. Sasa ili ailete hiyo bahasha atabidi alipwe pesa yake ya kuitunza kabisa. Kama unakumbuka, Mura alitaja kiasi cha shilingi milioni 1. Kelechi akafanya hayo malipo ya milioni 1 baada ya Irene kuhakikisha muamala umeingia. Akamtaka Mura amwangalizie mgahawa, yeye aende kuifata bahasha. Irene akaja kwenye kijiwe cha bodaboda na kumchagua dereva anayemfahamu, kisha wakaanza safari. Masaa yakasogea mpaka inaingia jioni, Irene bado hajarudi. Kelechi akalalamika kwa Mura kwa kitendo cha Irene kuchelewa kurudi. Mura anajaribu kumwelewesha Kelechi huenda Irene amekutana na foleni kubwa ama hiyo sehemu aliyoenda ni mbali sana. Wakati Mura anamtuliza Kelechi, kuna simu inaingia katika simu ya Mura na ni namba ngeni. Mura anapopokea simu anapewa taarifa kuwa Irene amepata ajali ya pikipiki na muda huu amewaishwa hospitali. Mura akamwambia Kelechi kuhusu hii taarifa nzito aliyotoka kuipokea. Mura na Kelechi wakaja hospitali. Nesi anamwambia kuwa Irene amepata madhara makubwa katika eneo la kichwa. Kelechi anauliza kama Irene ataweza kupona. Nesi anasema watajitahidi kwa kadri wanavyoweza. Roho ya majuto ikaanza kumwingia Kelechi. Yeye ndiyo sababu ya Irene kuyapitia yote haya. Kesho yake barista amekuja nyumbani kwa Kelechi na kumwambia kuwa bodi ya wakurugenzi inaamini kuwa nyaraka alizonazo mzee Azikiwe ni nyaraka sahihi. Kelechi anamwambia barista baba yake mdogo, yani mzee Azikiwe, ni mlafi na yeye atasimama mpaka mwisho kuhakikisha kampuni ya baba yake haikai katika mikono ya mtu muovu. Kelechi akamwomba barista ampe muda kidogo mpaka rafiki yake atakaporejea kutoka safarini, ndipo na yeye aziwasilishe nyaraka. Barista akalipokea ombi la Kelechi na kumtaka aharakishe kuzipata hizo nyaraka. Baada ya hapo, Kelechi amekuja hospitali kumwona Irene. Mura anamuuliza Kelechi ni kwa nini amekuja hapa. Kelechi anasema yeye ndiye sababu mpaka Irene yupo katika hali hii. Leo barista amemuita Kelechi nyumbani kwa mzee Azikiwe. Barista anamwambia Kelechi kuwa bodi inaona ni muda muafaka wa mzee Azikiwe kuchukua kampuni kwa sababu Kelechi anaonekana bado hajakomaa kuiongoza kampuni. Kelechi akajua huu utakuwa ni mpango wa baba yake mdogo mzee Azikiwe kusambaza sumu katika bodi kuwa uwezo wake ni mdogo katika kuiongoza kampuni. Kelechi anasema kama baba yake marehemu mzee Agu aliamini katika uwezo wake na yeye ndiye aliyekuwa mwenye kampuni, basi hakuna mtu yeyote mwenye haki ya kuhoji juu ya uwezo wake. Barista akampa Kelechi mwezi mmoja tu kuhakikisha anazileta nyaraka za kampuni. Tofauti na hapo, mchakato wa kuhamisha umiliki kuelekea kwa mzee Azikiwe utaanza. Kwa upande wa mzee Azikiwe na mke wake, wanaona muda wa mwezi mmoja ni mwingi sana na wanahisi huenda Kelechi atakuwa na mpango wa siri na barista, ndiyo maana wanapeleka mbele mchakato wa kuhamisha umiliki. Leo Irene ndo anafumbua macho, lakini cha ajabu Irene hamtambui mtu hata mmoja na hajui hapa amefikaje fikaje. Kelechi akahisi Irene anafanya utani na anajifanyisha kama amepoteza kumbukumbu. Daktari akamtaka Kelechi awape muda wamfanyie vipimo tena Irene. Sasa huo muda ndio kitu ambacho Kelechi anaona hana kabisa. Daktari akazidi kumsisitizia Kelechi, acha wamfanyie vipimo Irene, watajua nini kinachomfanya Irene asiwe na kumbukumbu. Na baada ya kufanya vipimo, daktari anamwambia Kelechi kuwa ni kweli Irene amepoteza kumbukumbu zote, kuna sehemu ya ubongo imeathirika katika ile ajali. Daktari akamshauri Kelechi asijaribu kumlazimisha Irene akumbuke vitu vyote, bali aende naye taratibu mpaka atakapokumbuka yeye mwenyewe, ingawa hakuna uhakika kama Irene ataweza kurudisha kumbukumbu tena. Kelechi akaja kumpa hizi taarifa Mura na kumwomba akae na Irene akimuuguza. Mura akakataa, anasema hawezi kukaa na Irene kwa sababu hata yeye anabidi asafiri akamuuguze mama yake. Kelechi akataka kujua kama Irene atakuwa na ndugu. Mura anasema Irene ni yatima na hajawahi kumsikia ndugu yeyote wa Irene. Kwa hiyo msalaba unarudi tena kwa Kelechi. Kesho yake tunamwona Irene amesharuhusiwa kutoka hospitali na muda huu yupo kwenye gari wanaelekea nyumbani kwa Kelechi. Irene anajaribu kumuuliza Kelechi maswali kumuhusu yeye mwenyewe Irene, mathalan familia yake.
Iko wapi na ana uhusiano gani na Kelechi na alikuwa anaishi wapi? Kelechi akayajibu maswali yote haya vizuri tu, na baada ya muda Kelechi na Irene wamefika nyumbani kwa Kelechi. Kelechi akamkaribisha Irene na ndani ya dakika chache tu wawili hawa wakaanza kugombana tena, licha ya kuwa Irene amepoteza kumbukumbu. Baada ya siku kadhaa kupita, Kelechi akaanza kumtengenezea mazingira Irene ya kuanza kurudisha kumbukumbu. Kelechi akamleta Irene kwenye mgahawa wake, lakini bado Irene hakuweza kukumbuka chochote. Kelechi akamletea bahasha Irene ambayo katika safari ya kwenda kuifuata ndipo alipopata ajali, lakini ndiyo kwanza Irene hataki hata kuigusa. Baada ya siku kuzidi kusogea na kutoona nuru yoyote kwa Irene kurudisha kumbukumbu, Kelechi akaanza kupata homa za mara kwa mara kutokana na mawazo. Na leo akiwa amemaliza kunywa dawa alizoletewa na Irene, Kelechi akaanza kumwelezea Irene ile bahasha ina maana gani kwake. Baada ya hapo Irene ndiyo anaelewa ni kwa nini Kelechi yupo katika hali hii. Irene akamshauri Kelechi wajaribu kutafuta kila sehemu alipowahi kukanyaga kipindi alipokuwa na kumbukumbu, kipindi kabla hajapata ajali, huenda wataipata bahasha. Kweli kesho yake msako ukaanza, na eneo la kwanza kuanza nalo pakawa hapa kanisani, nao wanayemtafuta ni yule rafiki wa Irene anayependa kanisa aitwaye Felicia. Baada ya muda Felicia akaja na kumsalimia Irene. Irene mwenyewe hana hata kumbukumbu huyu Felicia ni nani. Kelechi anamwelezea Felicia kuwa katika ile ajali Irene alipoteza kumbukumbu zote. Felicia akamwonea huruma Irene. Basi Kelechi anasema sababu ya wao kuja hapa ni kutaka kujua kama Irene alimkabidhi bahasha kabla hajapata ajali. Felicia anasema hakupokea bahasha yoyote kutoka kwa Irene. Ukiachana na Mora, Felicia ndiyo mtu wa karibu kwa Irene. Kitendawili kinakuja, ni nani mwingine anaweza kuaminiwa na Irene mpaka ampe bahasha? Muda ulivyokuwa unazidi kumtupa mkono Kelechi, ndivyo tumaini la kuikomboa kampuni ya baba yake nalo likazidi kuyeyuka akilini mwake taratibu. Irene akampa moyo Kelechi, akampa nusu kumbato na kumwahidi kupambana naye bega kwa bega. Wakiwa katika hili pozi, mzee Azikwe anaingia. Mzee Azikwe akaanza kuongea maneno mazito kwa Kelechi kuwa kampuni inateketea, yeye yupo bize na wanawake, viatu vya uongozi ni vikubwa sana kwake, awaachie vinaowatosha. Baada ya kumpiga biti Kelechi, mzee Azikwe akaondoka. Leo Kelechi anapokea simu ya barista kuwa anahitajika ofisini haraka sana. Kelechi akasubiriwa kwa muda mrefu na hatimaye akawasili kwenye kikao. Barista anafungua kikao kwa kusema tangia kifo cha mzee Agu kitokee, kampuni imeyumba kwa sehemu kubwa sana kutokana na kukosa kiongozi. Hivyo basi Kelechi ana siku mbili tu za kuleta nyaraka anazodai ni za halali ili akabidhiwe kampuni, ama tofauti na hapo kampuni ihamie kwa mzee Azikwe. Lakini kabla Kelechi hajaondoka akawaambia, najua fika kuwa hamnipendi kutoka mwanzo. Endapo ikifika baada ya siku mbili na nimefeli kuleta hizo nyaraka, mnaweza kufanya chochote mtakachojisikia. Baada ya hapo Kelechi akaondoka. Kelechi anafika nyumbani, anasalimiwa na Irene. Kelechi hajibu salamu zaidi ya kumtolea jicho la hasira Irene. Kwanzia aliporudi mpaka inafika usiku, Kelechi hayupo sawa, ni mtu mwenye hasira. Hata Irene anapojaribu kumletea chakula, Kelechi hataki kufungua mlango. Kesho yake Irene akaja tena chumbani kutaka kumjulia hali Kelechi, lakini Kelechi ana hasira sana na Irene. Anaona yeye ndiye sababu mpaka anaenda kuipoteza kampuni ya baba yake. Irene anamwambia Kelechi, unadhani ninapenda kutokukumbuka chochote hata jina langu? Nilihisi katika hiki kipindi kigumu unahitaji mtu wa kuwa karibu naye, na hii ndio shukrani yako. Basi sawa, ninaondoka. Sasa Kelechi ndio anajirudi na kumzuia Irene asiondoke. Irene akiwa nje anakimbia kwa hasira, akakoswa na pikipiki, akaanguka chini na kupoteza fahamu. Kelechi akajitahidi kumpa huduma ya kwanza Irene, na Irene alipopata fahamu ndipo ukawa mwanzo wa kurudisha kumbukumbu zake. Huku katika kikao cha mwisho cha kutamatisha mzee Azikwe awe mmiliki halali wa kampuni kikiwa kinaendelea, wajumbe wa bodi wakawa wanapitia nyaraka za mzee Azikwe alizoziwasilisha, na muda huo huo Kelechi anaingia. Babako hajui kama kitumbua chake kimeshaingiwa na mchanga, akaanza kujitapa. Kelechi akakabidhi nyaraka original kwa barista. Barista baada ya kuzipitia anasema nyaraka Alizozileta mzee Azikwe na Kelechi zinafanana kila kitu, kasoro nyaraka aliyoileta Kelechi ina alama ya kidole. Mpaka hapo Kelechi akawa ameshamzidi kete mzee Azikwe, lakini bado mzee Azikwe akagoma, hiyo alama ya kidole ni feki. Barista anasema mpaka kesho atakuja na majibu kama hii alama ya kidole ni ya marehemu mzee Agu, baada ya kulinganisha na alama za vidole alizowahi kuziweka katika nyaraka mbalimbali kipindi cha uhai wake. Kesho yake barista anakuja na majibu ya kuwa alama ya kidole katika nyaraka aliyoileta Kelechi ni sahihi. Hii ina maana Kelechi ndiye mrithi sahihi wa kampuni ya mzee Agu. Kukawa hakuna jinsi tena, wabaya kwa wazuri ikabidi wakubali maamuzi aliyoyafanya mzee Agu kuwa Kelechi ataweza kuhimili uzito wa hii kampuni kipindi ambacho yeye hatakuwepo tena katika uso wa hii dunia. Kelechi anarudi nyumbani, anamkuta tayari Irene ameshapakia nguo zake zote tayari kwa kuondoka. Kelechi akajisikia vibaya. Kwa mara ya kwanza anamwambia Irene kuwa atamisi sana na anaomba awe rafiki yake rasmi. Maadui hawa wa zamani wakakumbatiana na kufurahi Kelechi kuitimiza ndoto yake. Na baada ya hapo Kelechi akiambatana na Irene pamoja na Mura wakaja katika baa kubwa sana na ya kisasa ambayo Kelechi amempa Irene kama zawadi. Irene akawaamini anachokiona. Irene akamshukuru sana Kelechi. Kelechi, Irene na Mura wakakumbatiana kwa upendo. Udugu wangu, usimdharau usiyemjua, haujui kesho yako imeshikiliwa na nani. Ishi vizuri na watu. Aliyeshikilia kesho ya Kelechi, mtoto wa tajiri, alikuwa ni muuza pombe ambaye ni Irene. Na kama mimi ninavyoomba unishikilie kwa kusubscribe, comment, like na share kwa wengine. Lost Pages ikimaanisha kurasa zilizopotea ndio jina la hii mali yetu. Letu jina ni Evvy Movies. Asante na uwe na wakati ulio mwema.